Katika kuelekea kwenye msimu wa mvua zinazotarajiwa kunyesha, Baraza la Manispaa Mjini Magharibi wamefanya kikao cha maafa ambacho kimezungumzia miundombinu ya kupitisha maji pamoja na suala la utupaji wa taka. Afisa mazingira wa manispaa mjini Saidi Omar Talib ana yake ambayo ameyaeleza.
Katika sehemu ambayo iliyokuwa imeboreka kimiundombinu hadi sasa hivi kwa shehia hizi zote 50 za wilaya ya Mjini, basi shehia ya Mpendae inaongoza. Lakini na katika sehemu zote iliyokuwa miundombinu yake hadi sasa hivi, tusifichane wala tusimunye maneno, ni shehia ya kwa Mtumwajeni haiko rafiki kweli. Kwa Mtumwajeni kama sikosei, kuna jaa moja tu bila shaka. Hili ombi litafika na biidhnillahi litatafutiwa ufumbuzi. Kilichokuwepo sasa, nyinyi wakazi wa shehia ya kwa Mtumwajeni pamoja na Mheshimiwa Sheha na wajumbe wake, tukuombeni mtutafutie sehemu ambayo hii itakuwa inatosheleza, kwa sababu pia tunakutana na changamoto humo mitaani. Linawekwa jaa hapa, jamii fulani haitaki, likawekwe kule, jamii fulani kule haitaki, kwa hiyo tunakuwa mnatuweka kwenye wakati mgumu. Lakini kupitia kikao hichi, waliokuja walio hawakuja, mkae mzungumze vizuri wapi jaa liwekwe, sisi tutafata kile ambacho mmetuelekeza nyinyi kama shehia. Kwa hiyo kiufupi, kila mmoja asimame kwenye majukumu yake. Serikali za mitaa kupitia sheria yake namba 17 ya mwaka 2014 imeelekeza kila kitu. Imeelekeza muundo ambao tayari kutakuwa kuna wajumbe, kutakuwa kuna katibu, kutakuwa kuna sheha mwenyewe, kutakuwa kuna naibu mwenyewe. Kwa nini hapa hapaharibike? Yaani huwezi kukuta sehemu nyingine yoyote duniani misingi iliyokuwa imewekwa kwenye serikali za mitaa. Huwezi kukuta. Ni wajibu wetu tu sisi kufuata. Akija mjumbe usije ukamdharau kwa sababu labda umemuona yeye mdogo kuliko wewe, ukamuona pengine ana athari yoyote ya maumbile. Hapana, yeye kawekwa maksudi akusaidie au atusaidie kwenye shehia zetu, kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo chonde chonde jamani, tujitahidini tuwe tunafata maelekezo. Akija mjumbe akikwambia leo kuna kikao, bila shaka hapa wameitwa watu wengi, ilikuwa pasitoshi hapa, viti vile kule vinaona huruma vile kule, lakini hatukufika kwa sababu tunaona kila siku ndo hayo hayo. Tusichukulie tu mazoea kwamba kila siku yatakuwa ndo hayo hayo.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya kwa Mtumwajeni ndugu Rajab Ali Gauchwa amewataka wananchi kushiriki katika suala la usafi ili kujikinga na maradhi.
Kusema kweli kwamba mkutano wetu wa leo ambao tumekuja kufanya hapa ni mkutano maalum kwa ajili ya uhamasishaji katika swala zima la kukabiliana na maafa. Kamisheni ya kukabiliana na maafa imeandaa kikao mkutano huu kwa ajili ya kuona kwamba tunaingiaje katika msimu wa mvua za masika na katika hali ya kukabiliana na maafa. Kwa hivyo sisi kama masheha tumepokea hilo agizo na tupo tayari kupambana kuona kwamba tunahamasisha wananchi wetu kwamba kushiriki katika swala zima la usafi pamoja na kujihami na mvua za masika ambazo zinategemewa kuja kuwa kubwa au za wastani. Lakini pia tutapita sisi kama wawakilishi, tutapita mtaani kwetu kuja kuwapa elimu wenzetu ambao wao hawakuwepo hapa, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuona kwamba tunaboresha mazingira, lakini pia tunajihami kutokana na swala zima la maafa.
Wananchi nao hawakuwa nyuma kwenye kutoa changamoto zinazowakabili zikiwemo taka kutochukuliwa kwa wakati na miundombinu isiyopitisha maji vizuri, jambo ambalo hupelekea uchafuzi mkubwa wa mazingira hususan katika kipindi hiki cha mvua.
Tunavyoelewa kuna mvua za masika hapo mbeleni zinakuja. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka semina hii, kusudio ni kuwapa elimu au kuhabarishana, pia kupeana mifano halisi ya kuzuia yale maafa kama mlivyoona pale, mfano uzimaji wa moto wa gesi ambapo pale utaripuka na mtu akashindwa kuuzima ule moto, ni kitu gani afanye ama afanye nini ili kuzima ule moto. Kwa hiyo mimi natumai kwamba watu wameelimika kutokana na hilo swala. Pia chengine watu wameelimika kutokana na matumizi mabovu ya dawa za kutibia maji maarufu kama water guard. Kwa maana tumezoea kwamba watu wanazitumia kama ni mbadala wa kutoa madoa katika nguo. Kwa hiyo hicho pia kimekuwa ni elimu kubwa kwa watu ambao wamehudhuria katika semina hii leo, kwa sababu wengi wao walikuwa hawana hiyo taarifa ya hicho kitu.
Lakini kupitia semina hii wamepata kuelewa kwamba tunahitajika kutumia matumizi sahihi ya zile dawa ambazo serikali inatoa kama msaada kwetu kwa ajili ya kutibia maji.
Mpaka sasa mwitiko wa wananchi kidogo unakuwa ni mgumu, kwa sababu tayari mwananchi kama mwananchi kwenda kumwambia aondoke ile sehemu ambayo anakaa inakuwa ni ngumu kukuelewa, kwa sababu anakwambia mimi baba ndo napokaa ndo sheza wanangu leo hii nende nikae hapa, lakini kwa vile inakuwa ni hatari kwa kile kipindi ambacho kinakuwa kinachoendelea kunyesha mvua. Kwa hiyo inakuwa tunajaribu kwa convince au tunajaribu kuwashauri mpaka baadhi yao wanakuwa waelewa na wanakuwa tayari kuondoka ili kupisha mvua. Ikipita mvua baadaye inaendelea kuja kunyesha kukaa katika kama kawaida, lakini wale ambao wanaendelea kukaa japo ile kuwapa ile indhari hapo ndogo ndogo, so kuna muda mwingine tunajua kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni muhimu na vile vikipotea inakuwa ni ngumu kuonekana, kama vile vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya masomo na vitu vingine. Wetu kwa serikali waweze ile mipango au ile miradi ambayo imeandaliwa kuenda kufanyika katika ile bwawa la Mwantenga iweze kuharakishwa, kwa sababu tunavyoendelea kukaa hivi tayari wananchi wanaathirika kwa namna nyingi sana, kwa sababu sasa hivi maji yawezekana hata kama mvua haijanyesha pale kwetu, lakini inaweza ikanyesha sehemu nyingine, aidha magharibi A, magharibi B, kwa vile ile bwawa linakuwa linamwaga maji kwa wingi, wanaweza kaathirika. Kwa hiyo ile mipango ambayo imeandaliwa na serikali ambayo ni bora kwa wananchi wetu, tunaomba waharakishe, kwa sababu kila wananchi kila tunavyoendelea kuwa wanazidi kuathirika na wanazidi kulalamika. Kwa hiyo hii serikali naamini ni sikivu. Kwa hiyo tunamwomba rais wetu asichoke, asituchoke na kumtuma jeni, kwa sababu athari ni nyingi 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 sana zinazotokana na yale maji ya bwawa la Mwantenga na maeneo mengine, lakini kikubwa kikubwa au wahanga wakubwa wa maji katika shehia yetu ni eneo lile la bwawa la Mwantenga. Kwa hiyo tunamuomba asituchoke, aongeze nguvu nyingi ili kusudi kile kilichopangwa kufanyika katika shehia yetu katika ile bwawa la Mwantenga kiweze kufanyika na kwa wakati, ili kusudi iwe historia kama watu wa pale ilikuwa zamani wakiingiliwa na maji, kwa sasa anaishi bukheri wa bustarehe.
Pia wametoa wito kwa ambao hawakuhudhuria katika kikao hicho na jamii kwa ujumla waweze kutunza mazingira. Angel Paul, ASAM Online TV.